I know, labda nikueleweshe kitu kimoja mdogo wangu. Mi almuslim Muislam naitwa Ashraf. You know what I'm saying? Na kitu ambacho katika dini yangu na respect sana, ananitoa hapa kunipeleka sehemu nyingine. Si kwamba ni mlemavu, napambana na project zangu, lakini walosimama wote hawa, hao unaona mmoja wapo ni wewe. Usingenifahamu pasipokuwa yule Trump. Si ndivyo? Kwa hiyo najaribu kujua sana thamani yangu the way nilivyopita kwake. Na ndio maana mara nyingi ninapopataka deal kama ile kupata riski, sitoshindwa kumzungumzia mazuri. Sawa? Na nikupe mfano hai. Mimi sio kama Makonde kwamba mtu aliyenitoa nianze kumsema vibaya, siwezi katika maisha yangu. Yaani ni hivyo yani. Ni lazima nimpe nafasi yake ambayo amenifahamu kufika hapa. Ya kama anapata nafasi kwa nasibu. Nisiwe muongo jina la tatu kwa sababu nilipendekeza pia liende kwa Shilole. Kwa nini namtaja tena Shilole? Kwa sababu alikuwa Bongo Movie after mimi. Na kama nyimbo yake ya kwanza ya Mchaka Mchaka nilipa ujasiri na nilishoot movie yake moja. So kwa nilipendekeza majina yangu hayo hivyo yani. Kwa muda wote time yoyote mtaviona hivyo vitu hapo.
Okay, kwa kumalizia pia upande wa Star Times naomba niendelee kuwasisitiza kwamba tamthilia ya Pini itakuwa inaruka kupitia ST Bongo na ST Swahili. Vyote hivyo vinapatikana katika kisimbuzi cha Star Times, channel zote mbili. Kwa hiyo mtaona kupitia ST Bongo na ST Swahili. Asante.
Haya, baada ya hapo tuna Uchebe, inabidi umwage wino hapa kaka. Jamani, naweza tukaja tukahakikisha tuna zoom tu eh?
Haya bana.
Sawa.
Maana niliambiwa sijui kusoma jamani mimi. Sasa sijui nasoma vipi sini zangu. Jina.
Ngoja nihakikishe kweli unajua kusoma. Naambia nihakikishe kweli unajua kusoma.
Shahidi sasa. Hapa jina. Sahihi yangu wapi sasa? Hapa. Tarehe. Tarehe ni ngapi? Tarehe ngapi leo? Mwezi wa tatu. Sasa ni jina. Tarehe 7. 3. Sahihi wapi?
Karibu sana Pini Series.
Dada mmeona jamani? Hii sana namba yangu, namba nani unaweka ndugu yangu?
Ya kwetu.
Au kwenye malipo hapo ndo kwenye mtihani. Hiyo namba hiyo.
Sawa. Baada ya zoezi hili, kama kuna mwandishi yoyote ana swali, karibuni sana.
Mwenye swali lolote naomba niulize. Nikishuka kwenye gari ni moto kukimbilia gereji, nasubiriwa sana kwa ndugu zangu. Mwenye swali lolote naomba niulize, lolote. Ndugu yangu. Kuimba sijui na sijawahi kutamani kuimba. Siwezi kubadilisha form ya maisha kwa sababu gani? Nimefanya kitu kutokana na uwezo wangu, nimeona nafasi yangu ya garage, nafasi yangu ya kufanya kazi ya filamu. Ya, kwa kuimba usitegemee ndugu yangu. Wewe mwangalie Diamond tu. Ya.
Mwingine mwenye swali jamani? Yes brother, nyuma hapo.
Shibaba.
No, kwa sababu Baba Levo namuona anaweza, naona jua anaweza hilo. Si ndivyo eh? H Baba namuona anaweza, naona tambua anaweza, si ndivyo? Nadhani walitambua Shilole kwa Bongo Movie after hata kuimba, si ndivyo? Kwa ni watu ambao ni biashara, kwa sababu nimependekeza, kwa sababu ni biashara afu ni riski. Kwamba riski imetolewa huku na nimewachagua watu kwa sababu ni watu wangu wa karibu. Kuachana si ugomvi, swala la riski tupeane, au naongopa jamani? Labda tu bwana Miwani akicomment hapo sawa, lakini fungu liko vizuri huku. Yeah.
Sawa. Kuna swali lingine brother? Ah, dada. Sorry. Karibu.
Okay. Uchebe umeingia kwenye tasnia ya Bongo Movie tayari na umesema uko tayari kufanya kazi na mwanadada Shishi. Je, ni sini gani ambayo utakuwa comfortable nayo bwana Shishi?
Mimi si ni yoyote. Yoyote anaweza nikafanya, kwa sababu sisi tunaangalia hapo ni riski na tupo kibiashara. Kinachomata zaidi kwenye maisha, kila mtu ache historia katika maisha yake. Si ndio maana yake? Kama nimeweza kushuti na Shaboko, sitaweza kushuti na Shilole. Sitoshindwa. Kama Shaboko nimeweza, kwa nini nishindwe kwa Shilole jamani?
Kwa sini ile ya labda unapewa sini labda ya mapenzi kwa mfano, act like vipi kitu ambacho kitawezekana?
Sasa director akipanga kitu kimepangwa, nitakifanya kutokana na director alichokifanya. Kama director Karuni kasema mimi nitakataa vipi sasa? Yeah.
Kaka.
Na Uchebe, nilikuwa na swali kwamba wakati mnafikiria kumtafuta Shilole kulikuwa na ugumu gani katika kumpata, kwa sababu tunaamini kwamba wewe ukimfikiria direct inaweza kuwa tofauti.
Yeah.
Ulitumia njia gani uweze kucommunicate na Shilole?
No, kuna watu watajiuliza why anazungumziwa sana Shilole. Wajiulize tu kwamba kwenye maisha usiangalie mabaya, kumbuke hata yale mema hata matatu. Kwa mimi nayakumbuka yaliokuwepo matatu, kwa sababu nafasi iliyotolewa nimepiga mahesabu, nikimwangalia Gigi sidhani kama ataweza. Nikimwangalia Ambalulu sidhani kama ataweza. Lakini walijiuliza pia why Shilole, nikasema Shilole nyinyi mnajua status yake, the way jinsi alivyo, long time before mimi ameanza kufanya hizi kazi. Yeah, ndio maana nikamsuggest yeye. Yeah.
Bro.
Naitwa Skylar, natokea Maximum. Swali langu ni kwamba Uchebe, wewe uliziba kuaga hivi si karibuni, ulikuwa ukimwongelea Shilole lakini kwa mazuri. Hiyo inamaanisha kwamba unahitaji amani. Nataka kujua kwa sasa mahusiano yenu yako vipi wewe na Shilole? Sio kimapenzi, yani hata kimawasiliano.
Siwezi kuwasiliana naye kwa sababu ni mke wa mtu. Cha kwanza naheshimu mahusiano yake na naomba sana Mwenyezi Mungu inshallah wadumishe. Na likija jambo la biashara nitafanya naye biashara kwa sababu si mimi ninamtaka, ni hao waliokuwa nyuma wanamhitaji. Kwa hao waliokuwa nyuma ndio wanaweza kutukutanisha sisi kwenye masuala ya kazi, si mahusiano. Yeah.
Swali lingine. Wakati umeposti kuhusiana na hii press, kuna kipande ambacho uliimbwa mle direct kilikugusa wewe. Inaonekana yaani kwanza hujawahi kukiongelea. Nataka kujua kile kipande ulikipokea vipi?
Of course. Cha Stamina na Roma.
Yeah, na Roma.
Labda niwaambie Stamina na Roma ni ushemeji ya ufi, ni mashemeji zangu. Na mara mwisho sana nilipopost Roma alinipigia kwenye namba yake ya Marekani WhatsApp, nimeongea naye. Nimekiweka vile, unajua kuna watu wengi ambao wanapita pita katika mahusiano ya watu tofauti tofauti. Tunaaminika kwamba sisi hatuwezi kufanya chochote. Never my life. Kwenye maisha unapojitengenezea chochote. I wish umetembea na naweza nikasema kisai kwamba hakimu, mtu wa social media, TV, chochote. Kwa nilibahatika kupita huko, lakini nilijitengenezea nafasi yangu kama hii ambayo naipambania, na napambania kombe ndugu yangu kwamba nioneshe wanaume tunaweza. Sijui labda kwa mwenzangu kama ataweza kama mimi.
Sawa.
Yeah.
Chana.
Chaga OG.
Mimi kwanza nikupongeze ndugu yangu Uchebe kwa hili ambalo umekuwa.
Shukrani sana, shukrani sana. Yeah.
Mimi swali langu ni moja. Shilole ex wako amekuwa afungue mdomoni mwako, umekuwa ukimtaja sana mara kwa mara kwenye issue zako, kwenye mambo yako, tofauti na yeye ambavyo amekuwa sio mtu wa kukutaja sana au kukuzungumzia sana. Na hivi karibuni tuliona ambaye alikuwa ni ex wake Nuhu Mziwanda alifanya interview kupitia Audiomack na Lil Ommy, aliconfirm yeye kwamba yeye bado ana chembe chembe za mapenzi na hisia kwa Shilole.
Yeah.
Kwa sababu naye amekuwa akimtaja taja sana kwenye mitandao ya kijamii. Na kwako imekuwa hivyo hivyo. Pengine labda utuambie hapa umma na Watanzania.
Okay.
Shilole amekuwa pungui kwenye mdomo wako. Mara nyingi umekuwa ukimtaja. Pengine labda kuna chembe chembe za mapenzi na wewe kwako zimebaki kama kwa ex mwenzio.
I know, labda nikueleweshe kitu kimoja mdogo wangu. Mi almuslim Muislam naitwa Ashraf. You know what I'm saying? Na kitu ambacho katika dini yangu na respect sana, ananitoa hapa kunipeleka sehemu nyingine. Si kwamba ni mlemavu, napambana na project zangu, lakini walosimama wote hawa unaona mmoja wapo ni wewe. Usingenifahamu pasipokuwa yule Trump, si ndivyo? Kwa hiyo najaribu kujua sana thamani yangu the way nilivyopita kwake, na ndio maana mara nyingi ninapopataka deal kama ile kupata riski, sitoshindwa kumzungumzia mazuri. Sawa? Na nikupe mfano hai. Mimi sio kama Makonde kwamba mtu aliyenitoa naanza kumsema vibaya, siwezi katika maisha yangu. Yaani ni hivyo yani. Ni lazima nimpe nafasi yake ambayo amenifahamu kufika hapa. Ya kama anapata nafasi kwa nasibu. Au unasemaje ndugu yangu? Basi inshallah.
Haya, maswali matatu hapa jamani, fast fast ya mwisho. Hey brother.
Mimi naitwa Pato. Mimi ninavyoamini na ninavyojua kwamba wapenzi hawachani, huwa wanakuwa marafiki tu. Sasa huoni kitendo cha wewe kumpa shavu Shilole kitatengeneza picha ya kwamba wewe unahitaji kujirudisha kwake?
Huo ni mtazamo wa watu. Unajua kwenye maisha ukiposti kitu kama kwenye comment pale, ukiziangalia comment nyingi si nzuri, si ndivyo? Lakini kuna sehemu inabidi ujue maamuzi yako. Mimi na maamuzi yangu na ndio maana sija kumzungumzia vibaya na sija kumtaja kwa sababu narudia tena, amenifikisha hapa nilipo. Sasa wewe ni wewe, sasa ukichukulia tofauti kwamba sijui nitaonekana vipi, I don't care. Lakini mimi nafasi yangu ndio hiyo, lazima nimshukuru, sitoacha kumshukuru mpaka nakufa.
Haya brother hapo.
Chebe, umeongelea mengi kuhusu Shilole, lakini pia tukirudi kwenye upande wa mkataba wako wewe na Star Times, tunaamini kwamba pengine ndio mshindi, I mean, tamthilia ya kwanza kutambulisha, lakini je, tutegemee kuna mengine mengi ambayo yataendelea kama sehemu nyingine na tamthilia nyingine?
Of course tamthilia zingine nazo zinafanya vizuri na zinafahamika. Mkataba wangu nimeupitia vizuri. Sawa, nimeupitia vizuri na nimeusoma vizuri kwa umakini, ndio maana niko hapa. Ikitokea dili nyingine tofauti na hapa, meneja yangu yupo, watu wangu wapo, wana confirm na nafasi zipo. Kwa hiyo nafasi iko wazi, mkataba wangu upo. Hata yoyote pia na mkataba na mimi anataka kufanya kazi kwenye tamthilia, management yangu inazungumza naye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.